Mheshimiwa Musalia, tumeona ndugu yetu roho yake ilale mahali pema peponi, Mheshimiwa Andanje amekuja pale, bahati mbaya akapata mshtuko, wanasema ni kwa preliminary, wanasema mshtuko wa roho, na which is kawaida, ni hali ya kawaida, na tuseme mtu yoyote amemfanya hivyo ni miaka, hata mimi leo naweza pata hiyo. Akapata mshtuko wa mwili kwa njia yake ya kupelekwa kwa hospitali akaaga. Tunaambia familia yake pole sana, siasa haina uadui, leo ni kwangu, kesho ni kwako. So tunaambia familia tutasimama na familia, hii ni hali ya maisha, tusonge mbele pamoja. Lakini ndio jambo kama hiyo isifanyike tena, ni lazima tulete laini siasa. Kuna watu ambao wamesimamia vyama wanadanganya kila mtu, wewe kuja kwa chama yangu, mimi nitakupatia direct ticket. Wewe kuja kwa chama yangu, mimi nitakupatia direct ticket. Alafu wanakuwa watu wengi. Shida ambayo iko kwa chama cha UDA, na ningependa Musalia ambaye unaongoza kule utatue. Wewe unakuja hapa unaambia watoto wa Kabras ambao wako tayari na kazi waende wa resign kutoka kwa kazi zao, unakuja kuwapatia tickets direct. Wanapoacha kazi wakikuja hapa, juzi wametangaza kwamba hakuna direct ticket, hao watu wanaenda kwa nominations. So mtu tayari aliacha kazi yake, hana mshahara, mpaka roho ishtuke. Leo hii marehemu Andanje alikuwa ameacha kazi ya ualimu akijua anakuja kupewa direct ticket, alafu akupewa, anaambiwa atienda next week kwa nominations. So akienda kwa nominations apoteze, atakuwa amepoteza kiti ya ubunge na amepoteza kazi. Mtu wa pili ameenda kwa mtoto wa marehemu Malulu Injendi ambaye anafanya kazi bunge. Kesho ndio deadline, kesho ndio deadline ya watu wote kuresign kwa kazi. Kijana mdogo kama huyo inafaa andike barua leo usiku aresign kutoka kwa kazi ya bunge, alafu akuje mumpeleke nomination aanguke, atakuwa amepoteza kazi ya bunge na amepoteza ubunge. Mtu wa tatu ni Ndakwa, Mheshimiwa Ndakwa, yeye tayari ni MCA. Musalia anamwambia kuja wewe resign by kesho, Ndakwa atakuwa hatakuwa MCA wa Kabras West. Unamwambia kuja, alafu unamwambia enda sasa wapi? Kwa nominations. Ndakwa akipoteza nominations, roho yake itafeel aje? So Mheshimiwa Musalia, ni mzuri utangazie hawa vijana wetu ni nani unaenda kupatia tikiti ya UDA, ndio hao wengine wasiache kazi zao. Ama mimi naongea vibaya jameni? So ni kuomba tu as we do campaigns. That is why tulisema sisi kama chama cha DCP hatutaki kuconfuse watu. Candidate wetu ni Edgar Busiega.